Wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee pekee. Ukisikia pekee hakuna mwingine, sawa eh? Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Mungu.
Kumbe Mungu ni wa pekee, akamtuma nani?
Mwana wake.
Akamtuma Yesu. Kumbe kuna Mungu na kuna Yesu ambaye kwamba ametumwa na nani?
Mungu.
Ametumwa na Mungu. Unaona eh? Na sasa Yesu akatufundisha kuhusu huyu Mungu. Marko 12:28, Marko hapo hapo Marko 12:28. Yesu anatufundisha kuhusu Mungu wa kweli. Anasemaje? Marko 12:28. Yesu aliyepita jibu na Abdurrashid. Ehe. Teremka. Inasemaje?
Marko 12:28 inasema hivi: Kisha Masadukayo watu
28. Inasemaje? Ehe. 12:28 Marko.
Marko inasema hivi, na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ehe. Eh. Ndiyo. Mpe. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi?
Moja.
Yaani Yesu yuko pamoja na wale wanafunzi, anawaambia Bwana Mungu wetu. Wetu ni sisi sote ama ni yeye peke yake ama ni sisi peke yake? Ni sote. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu sisi sote ni Bwana wangapi? Ni Mungu wangapi?
Moja.
Hana baba, hana mama, hana mtoto, hana mwana. Yaani Mungu peke yake.
Ya.
Mungu peke yake. Unaona bwana ndugu yangu?
Ndio.
Na ndio imani ya Waislamu. Waislamu wanasemaje? Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza. Qur'ani sura ya 12 aya ya kwanza nasemaje?
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Ndiyo. Mpatie mzee wangu. Tunaambiwa tuseme ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu wangapi?
Moja.
Kaigaso? Jehova ko?
Kenya.
Agenge gito. Kaigaso? Aha. Kwa hivyo Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hivyo ukisikia kuna mtu anasema kuna Mungu zaidi ya mmoja, si mkweli. Kwa maana Mungu ni wangapi?
Moja.
Ushasikia. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Na Yesu alikuwa akiabudu nani? Luka 6:12. Yesu alikuwa anaabudu nani? Luka 6:12. Alafu niingie katika kipindi kingine tena, mzee wangu nimfundishe, huenda pengine Mungu akamjalia, kwa maana yeye aende kanisa na kutomwabudu Mungu ni hatari. Tuone kama tutakuwa naye katika hii nyumba inaitwa msikiti. Teremka.
Luka 6:12 inasema hivi, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlima ili kuomba.
Ehe. Ndio. Akaenda wapi? Rudia tena.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Mlimani ili kuomba. Ehe.
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Mpatie. Yesu amekesha usiku kucha anamuomba nani?
Mungu.
Kumbe Yesu pia alikuwa anaombaga nani?
Mungu.
Kumbe yeye sio nani?
Sio Mungu.
Kwa maana anaomba nani?
Mungu.
Kumbe anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa Yesu alikuwa anamwabudu Mungu vipi? 26 39 36 hadi 39 Mathayo. Tuangalie Yesu alikuwa anaabudu Mungu vipi?
Mathayo 26:36 inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
36. Ehe. Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Hata ehe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Ehe.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Ketini. Ehe. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
And then he went a little farther and fall on his face on the ground and pray. Ndugu yangu, mzee wangu, tuko pamoja.
Ndio. Nasikia.
Yesu alipokuwa anaomba Mungu, anaweka kichwa wapi?
Chini.
Asante. Wewe nadhani pengine ushawahi ona watu wanaomba Mungu wakiweka kichwa chini. Kweli si kweli?
Ndio.
Ni watu gani hao huomba Mungu akiweka kichwa chini, ndugu yangu?
Waislamu.
Oho, ubarikiwe sana. Kumbe Waislamu huomba Mungu akaweka kichwa wapi?
Chini.
Na Yesu pia aliomba Mungu akaweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Mzee wangu, kumbe Yesu alikuwa nani? Wanaoweka kichwa chini ni kina nani?
Binadamu.
Ndiyo binadamu. Watu wa dini gani wanaomba Mungu wakiweka kichwa chini?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni dini gani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi na wewe uwe nani?
Muislamu kweli.
Hebu sikia anasemaje hapo Yesu anasemaje? Luka 4:14 hadi 16. Anasemaje Yesu? Luka 4:14 hadi 16. Yaani unaomba Mungu unaweka kichwa chini, unaweka kichwa chini. Hii ni Waislamu peke yake tu wanaofanya mambo haya ya kuweka kichwa chini wakati wa ibada. Umepata Luka?
Luka 14.
Luka 4:16 ama 10, anza 14.
Luka Luka 14.
Luka 4:14.
Luka 4:14 inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndiyo. Endelea.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Na kusikiza.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Ndiyo. Mpe. Siku ya Sabato akaingia Yesu katika sinagogi kama ilivyo nini?
Siku yote.
Desturi. Desturi. Desturi, unaelewa mzee wangu?
Ndio.
Desturi maana yake ni nini? Hebu nifafanulie.
Ni kama tabia hii.
Ehe, kumbe tabia ya Yesu ni kwenda katika nyumba ya ibada inayoitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Asante. Wewe ukiona mtu ana desturi ya kila siku kwenda kanisani, mtu yule mimi bila shaka namuona ni Mkristo. Na kwa mfano mtu ana desturi ya kwenda msikitini, utafahamu mtu ni wa dini gani mzee wangu?
Muislamu.
Muislamu. Sasa Yesu ana desturi ya kwenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Hebu sinagogi nini mzee wangu? Kwa maana kidogo wewe pengine mimi nimekula chumvi zaidi, lakini pengine pia wewe unaweza jua mengi kunishinda. Sinagogi maana yake nini Kipchumba? Ni wewe. Sinagogi nini?
Kwa Kiswahili ama
Kwa Kiswahili, kwa maana Kiswahili sinagogi ni Kiyahudi. Tafsiri yake kwa Kiswahili maana yake nini?
pengine kitu kama kanisani.
Kitu kama kanisani. Ubarikiwe. Mimi na wewe na Biblia, nani mwamuzi wa kweli? Mimi na wewe na Biblia, nani anaweza kuamua ukweli?
Ni Biblia.
Aha, ni kweli. Kwa maana neno la Mungu litasimama, ya ulimwengu yatafanya nini?
Na
Yatapita. Hebu muoneshe maana sinagogi hapo ukurasa 1229. Mzee wangu, umeona? Msomee, usimpe mzee kazi ngumu, msomaji. Usimpe mzee kazi ngumu, ha?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Sinagogi nini mzee wangu?
msikiti ya
Msikiti wa Wayahudi. Yesu alikuwa kabila yake Myahudi, akapata Wayahudi wametengeneza msikiti, akaingia ndani ya msikiti. Kwa mfano, nimekuja Marigat, nikapata Waislamu wa Marigat pengine ni Wakalenjin, ama tuseme pengine wengi wao pengine walikuwa ni Wakalenjin ama Waturkana ama kabila yote. Kwa mfano, Mturkana akijenga kanisa akaingia ndani, atakuwa dini gani?
Si ni Kikristo.
Ubarikiwe. Na Mturkana huyu akitengeneza msikiti akaingia kwa msikiti atakuwa dini gani?
Muislamu.
Aha. Na Yesu ni Myahudi kabila lake, akapata Wayahudi wametengeneza msikiti, akaingia ndani, kumbe naye atakuwa nani?
Kama Muislamu.
Ehe. Na wewe ulisema unampenda Yesu sana.
Nitasema
Ah, haumpendi?
sitatamka,
Ah, ndio nakuuliza sasa, wewe unampenda au umpendi?
itategemea.
Ah, itategemea. Sasa Yesu huyu ambaye kwamba utategemea alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Nilisema sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Ni msikiti.
Na wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Ili mimi na wewe tumpate Yesu, itabidi tuingie katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Tukiingia kwa msikiti tutakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Nategemea.
Inategemea. Hivyo ngapi wanamkaribisha kwa msikiti? Angalia wote wanakukaribisha kwa msikiti. Sawa eh? Kwa mzee, kwa mfano Yesu akikupa zawadi, zawadi ya Yesu unaweza kuikataa, utaikubali?
Eti zawadi ya nini?
Yesu akikupa, Yesu unajua Yesu alikuwa ni mwema. Hata wengine wakaimba wakasema Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema kwangu. Sasa ikiwa Yesu ni mwema, akupe zawadi, utakataa zawadi yake kweli?
Nategemea pahali anatoa.
Kwa pale anatoa. Asante, hebu anatoa wapi? Kwa Biblia 3:11 Luka. Anatoa hapo. 3:11 Luka inasemaje? Speaker zimekubali leo. 3:11. 3:11 Luka. Mathayo, Marko, Luka.
3:11 Luka inasema hivi, akawajibu akiwaambia,
Inasemaje? Akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Yesu anasema nini mzee wangu? Mwenye nini?
Naelewa.
Hajasikia bado. So pole pole ili wasikie.
Inasema hivi, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akiwaambiaje? Mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Asiyekuwa na moja.
Asiyekuwa na moja. Kati ya mimi na wewe boyo, nani alivaa kanzu?
Ni wewe.
Asante. Kwa hivyo nani anafaa kupewa moja? Kati ya mimi na wewe nani anafaa kupewa moja?
Sitategemea kama nataka kuvaa kanzu ama
Wewe unayo kwanza. Ndio, lakini wewe unayo kwanza.
mimi sina.
Kwa hivyo mimi ninayo mbili, kwa hivyo nafaa kukupatia ngapi?
Itategemea ni unatoa kwa nia gani.
Kwa nia wewe uvae. Unaona bana? Kwa nia gani?
Kama
Nenda katika Walawi 16:4. Mzee anauliza kwa nia gani? Sasa hebu tuangalie nia hiyo ni nia ipi? 16:4 Walawi. 16:4 Walawi. Oh, Pastor karibu sana ndugu yangu, rafiki yangu. Barikiwe sana Pastor. Jaribu kimbia uje angalau. Tunataka watu wasome kama pastor kidogo hivi, unajua yeye ndo anajua zaidi. Soma 16:4.
Walawi 16:4 inasema hivi, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Aha. Ndio. Mpatie mzee. Kumbe kanzu ni mavazi matakatifu. Ataivaa ile kanzu takatifu ya nini? Yes, bosi wangu. Jambo lakini. Habari ya afya? Watoto wazima nyumbani? Asante, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani? Alex. Asante, najua unanikumbusha kuna bwana mmoja anatangaza TV anaitwa Alex Chamwada. Sasa umeniambia ni Alex, nikafurahia sana. Bwana Alex, mimi kuna zawadi moja nitakupatia. Lakini wewe dini gani kwanza? Si unaona? Sasa kitabu kwanza, hebu kitabu cha Petro wa kwanza 4:6. 4:16 Petro wa kwanza. Nataka msikize hii andiko kwanza ndugu yangu Chamwada Alex. Alafu ndio ni Petro wa kwanza 4:16. Waraka wa kwanza wa Petro. Nenda kitabu cha waraka, keti chini dakika moja. Waraka wa Petro. Hapa, tafuta hapo sasa, enda. Waraka wa Petro 4:16.
4:16 inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Unasemaje? Mpe. Ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo usione nini?
Haya.
Shika mic tu usione haya.
Haya.
Kumbe Biblia imesema usione nini?
Haya.
Usione haya. Unaona? Na pia vile vile Qur'ani inasema wewe ni kina nani? 5:82 Qur'ani, anzia pale utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu kina nani hao. Unaona? Teremka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Utaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wacha Mungu.
Na wachao Mungu. Mpe mic. Unaona? Qur'ani imesema kwamba utaona marafiki za Waislamu wa karibu sana ni kina nani? Wakristo.
Kristo.
Kwa hivyo wewe nadhani hata rafiki yako ni huyo hapa hivi, Muislamu, si kweli?
Yeah.
Mabeste zako Waislamu wote.
Si mnakaa pamoja na amani?
Yeah.
Si mnashiriki pamoja?
Yeah.
Lakini kitu kibaya hawajakukaribisha kwa msikiti. Sasa mimi nimekuja kwa niaba yao nikukaribishe kwa msikiti ndugu yangu. Unaona? Kwa maana wewe ungependa uone mwenzako yuko kwenye shimo alafu mwache huko ndani.
No.
Unamsaidia, si ni kweli?
Yeah.
Unajua leo kuna baadhi ya watu wana roho mbaya. Pengine mtu amepata kazi ng'ambo na rafiki zake majirani zake wanateseka na nafasi ya kuita hata mmoja wawili, twende ng'ambo, angalau na upate raha kama mimi ninavyopata. Unaona? Sasa hivyo ndikana yani tunasaidiana kwa njia moja au njia nyingine, si ndio Alex? Sasa Alex, mimi kabla nirudi kwa mzee wangu, mimi na mambo mazuri kwako Alex. Chukua mic. Sawa sawa. Alex, umesema unashiriki na dhehebu gani la Kenya hapa?
Ha?
Unashiriki na kanisa gani? Kwa maana kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna SDA, kuna Catholic, kuna ingine imekuja mpya siku hizi inaitwa Shakahola. Na kuna ingine pia vile vile kando na Shakahola inaitwa Kaforonokia. Kaforonokia wanaomba, yani mtu akiwa mgonjwa apelekwe hospitali, mtoto anaombewa, asipopona ananyongwa, anazikwa ndani ya nyumba. Unajua hiyo?
Yep.
Halafu kuna ingine imetokezea juzi, wana Yesu mweusi anaitwa Yesu wa Tongaren. Unaona bana? Sio nipate ndugu yangu.
Nakupata.
Sasa mimi nimekuja tu nikukaribishe wewe katika Uislamu. Tosha. Unasemaje?
Sina neno la kusema mimi.
Uko tayari?
Sipo.
Kwa nini?
Mimi wazazi wangu wote walikuwa Wakristo.
Wazazi wako wote walikuwa Wakristo. Wazazi wako wote walikuwa Wakristo, ni kweli. Sasa hebu sikiza Qur'ani inakuuliza nini? Qur'ani inakuuliza Qur'ani 2:170. Kuna swali Mungu anakuuliza, ameweka hapo juu ya meza, anakuuliza wewe. Qur'ani 2:170 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nao baba zetu.
Mpe. Wao wanasema kwamba wewe wazazi wako walikuwa,
Kristo.
kwa hivyo na wewe itabidi ukawa nani?
Kristo.
Sasa Mungu anauliza, kuna watu wanapoambiwa Mungu anasema, Mungu anataka, wanasema hapana, mimi tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu, wazazi wetu wa zamani. Mimi siwezi wacha mila ya wazazi wangu. Sasa Mungu anakuuliza swali moja hapo, teremka. Asante. Utomani.
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Mpe. Sasa Mungu anakuuliza swali, je, ikiwa baba yako au wazazi wako walikuwa hawajui chochote wala hawakufuata mwongozo, utawafuata tu? Sasa Mungu anakuuliza, je, utawafuata tu?
Utawafuata?
Yaani akiingia kwa shimo na wewe
Ingia kwa shimo.
Kwa nini na wewe ni mtu ambaye kwamba una akili, unafaa kuchunguza hii mambo ilikwendaje hii? Hao wazazi walikuwa wanakwenda huku, vipi hali yao? So unafaa kuchunguza ndugu yangu.
Yep.
Unafaa kuchunguza, si kwamba kwa maana wazazi walikuwa huko na wewe uende huko tu, hapana. Unafaa kujua wazazi wangu kweli walikuwa wanatakia mema, lakini je, njia waliokuwa wakifuata ni sahihi?
Hadi sikupata mwalimu itabidi ujirekebishe.
Eh? Sasa unaona hebu rudia tena.
Kupata mwalimu kama wewe inabidi ujirekebishe.
Inabidi ujirekebishe.
Utawafuata.
Asante sana. Sasa sisi Waislamu kuna sikukuu tunayosherekea. Unaijua?
Najua.
Inaitwaje? Inaitwa Idi. Si ni kweli?
Idi.
Kuna Idi al-Fitri na Idi al-Haji. Kama wewe jirani ya msikiti, wakati wa Idi hapa wakualikaje hata siku moja ukakula pilau kidogo?
Wanatalikanga.
Wananialika. Sasa ushaiona sikukuu yao kwa Biblia?
Asema na Biblia.
Hujaiona? Haujaiona kwa Biblia?
Wana.
Umeona?
92:31
Inasemaje? Changamka kidogo.
inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake
Ndio. Yehoyakini.
Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12.
Ndio. Mpatie. Kumbe mnasherehekea hiyo Christmas mwezi wa ngapi?
12.
Au barikiwe sana, mpatie.
Inaendelea na kusema hivi, siku ya 25 ya mwezi.
Mpe. Mnasherehekea inakuwa ni lini mnasherehekea?
Christmas.
Ele
Mnasherehekea tarehe ngapi?
Tarehe 25 12.
Mwezi wa mpatie malize.
Inaendelea na kusema hivi: Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Akafanyaje? Mpe. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 mfungwa anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Kumbe wewe pamoja na wale Waislamu mnaosherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 mnasherehekea mfungwa kufunguliwa wapi?
Gerezani.
Na huyo mfungwa alikuwa jambazi, si unaona eh? Sasa ukisherehekea uhuru wa jambazi na wewe utafananishwa na nani?
Jambazi.
Uko tayari kusherehekea uhuru wa jambazi? My brother. Unaona eh? Lakini sikukuu ambayo kwamba wanasherehekea Waislamu imeandikwa kwa Biblia, washerehekea nini? Idi. Sawa ndugu yangu? Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unasherehekea nini? My brother. Idi, si kweli? Sasa hebu mimi ningependa nikupe kitu kimoja, zawadi. Unaona bwana, nikupe zawadi na wewe pia vile vile ufurahie zawadi. Sasa Yesu unampenda, mimi najua unampenda Yesu, ni kweli?
Kweli.
Yesu akikwambia twende utaenda ama utakataa?
Taenda.
Hebu sikia Yesu anavyokuambia, mpe huyo. 11:29 Mathayo. 11:29 Mathayo. Inasemaje?
11:29 Mathayo inasema hivi: Jitieni nira ya nguvu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Soma vizuri. Ndio. Mpatie. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Si ni kweli?
Kweli.
Na katika aya nyingine Yesu anasema hivi, kila asikiaye neno langu akayafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu akasikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Si ni kweli? Mtu anaposikia maneno ya Yesu akayafanya anakuwa na nini?
Akili.
Na mtu akasikia maneno ya Yesu akakataa kuyafanya anafananishwa na mtu asiyekuwa na nini?
Akili.
Lakini mimi natumai wewe unayo akili.
Akili.
Sasa hebu sikia Yesu anasemaje hapa. 4:23 Mathayo.
4:23 Mathayo inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Inasemaje? Ndiyo. Mpe. Habari njema za ufalme wa Mungu Yesu alihubiri katika nyumba inaitwaje? Hajasikia, hebu rudia tena, msomee vizuri taratibu.
Inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe. Akifundisha katika nini?
Masinagogi yao.
Masinagogi. Mpatie malize.
Na inaendelea na inasema hivi: na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Mpe. Kumbe hao watu walio katika sinagogi wanapata habari njema za nini?
Ufalme.
Ufalme wa Mungu. Mimi ningependa sana niwe katika hiyo sinagogi. Sijui na wewe ungependa ama ungependa?
Ningependa.
Ungependa. Asante sana. Sasa ili mimi na wewe tujumuike pamoja katika hiyo sinagogi. Unaifahamu hiyo sinagogi? Kwa maana sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Kiswahili unafahamu maana yake?
Fahamu.
Haufahamu. Wale walioandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Unasikia hata Divai anasema hebu muoneshe hapo. Muoneshe hapo. Muoneshe maana sinagogi. Muoneshe maana sinagogi. Yes. Mjomba nisomee hapo, sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikiti.
Na mtu mwenye akili anafuata Yesu wapi?
Msikiti.
Mimi tayari nishamfuata, bado nani? Mzee wangu, mimi na wewe tuko hapo tayari, mimi nishamfuata, bado nani? Bado wewe, si ni kweli? Wewe umenyamaza tena ndugu yangu, na tulikuwa tunaenda vizuri tu. Si ni wewe umebakia?
Yeah.
Wangapi wanamkaribisha kwa msikiti? Angalia wote wanakaribisha. Angalia wote wanakaribisha marafiki zako. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mimi na wewe jioni ya leo wapi?
Msikiti.
Msikiti kama nani? Kama Yesu, kweli si kweli?
Ya.
Sasa Yesu anasema 14:6 Yohana, Yesu anasemaje? Teremka. Changamka mwanangu. Alafu hebu tena Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu. Jazakallahu khair. Shusha mkono chini. Nani angependa kujiunga na Uislamu, dini ya Yesu? Mkono juu. Nani angependa kuwa Muislamu kujiunga na dini ya Yesu? Mkono juu. Yupo? Ngoja kidogo mimi nakuja. Wewe tutakuja tu kwako wewe. Wewe uko ndani wewe. Uko tayari mzee wangu? Tujiunge pamoja msikiti. Uko tayari eh? Hebu mzee songea karibu kidogo nikuone. Unajua umekaa mbali sana. Karibu sana hapa tu mzee, tukusilimishe, uingie msikiti na mzee yuko tayari pale kwa Muislamu kabisa. Unaona bana? Hebu tumalizane na ule alafu nikuje kwa mzee. Mzee anasema yuko tayari yeye, yani yeye amekubali kabisa. Baba 18:6 Yohana
14:6 Yohana inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli
inasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
na uzima.
Mpe. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ukipita njia ya Yesu upotei, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa mfano Yesu yuko mbele, wewe uko nyuma ya Yesu na mimi niko nyuma yako. Yesu akaanza kutembea. Na wewe uko nyuma ya nani?
Yesu.
Na mimi niko nyuma ya nani?
Yangu.
Yesu akaingia kwa sinagogi. Mimi na wewe tutajipata wapi?
Nani?
Ndani ya nini?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo na mimi na wewe tutajipata ndani ya nini?
Msikiti.
Tukijipata ndani ya msikiti kumwona tunamaanisha tutakuwa kina nani sisi?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Waislamu.
Kuanzia lini?
Leo hata hiyo siku tu.
Leo sisi tunangoja wakati wa ukombozi ni sasa. Kwani kuwa Muislamu si mambo ngumu, si lazima nikuingize kwenye maji nikutumbukize. Kwa maana juzi nimeshuhudia kule sehemu za, nimekwenda kule sehemu za ilikuwa sehemu gani kule? Ilikuwa ni sehemu za Narok. Kapata kuna kanisa moja watu wanabatizwa chini ya bendera. Unaona? Wengine wanaruka moto. Wengine kule Nyakach wanatolewa meno sita. Meno ngapi ndugu yangu?
Sita.
Sasa mimi sina haja ya kukutoa meno sita, sina haja upite chini ya bendera, sina haja wewe utobolewe masikio ama utobolewe macho moja ndio upate wokovu. Hapana. Wewe ni kuamini Mungu ni wangapi?
Moja.
Ukaamini Yesu mtume wa nani?
Mungu.
Ukaamini Muhammad mtume wa nani?
Mungu.
Basi wa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu kuna Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Wewe unapenda gani?
Ndio kidogo mwalimu sijasikia.
Nasema katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri mazuri. Kwa mfano kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Ibrahim. Wewe unapenda gani?
Ali.
Ali, takbir. Yeye anapenda Ali. Asante sana. Sasa ndugu yangu, ili upate kuwa Ali wa kweli, utarudia maneno machache nyuma yangu. Kaa vizuri kwa kiti tu, Ali. Kaa hivyo vizuri. Rudia maneno nyuma yangu, sema ashhadu. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah na ashhadu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari ushakuwa Muislamu. Utarudia kwa Kiswahili tu, sema nakiri na kukubali ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri na kukubali kwa kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi tayari Ali, wewe ushakuwa safi kuanzia leo, umesamehewa madhambi yako yote uliyofanya tangu ulipokuwa unajua haki mazuri mabaya, umekuwa Muislamu. Kwa hivyo Muislamu una kofia mbili, una kanzu, una nini, Ali tumtunze kidogo naye pia vile vile. Unajua mimi kofia yangu iko pale nani Msikitini. Kwa hivyo apate kanzu yake na kofia kidogo, angalau avae kidogo, awe Muislamu kamili, yani Muislamu, japokuwa Muislamu si kofia na kanzu, lakini amekuwa Muislamu kuanzia leo. Waislamu takbir. Waislamu jamani, hamkunywa chai eh? Waislamu takbir. Hebu Waislamu kuna juu ngapi? Waislamu takbir. Alafu kuna ule mzee mwenye pikipiki amesema pia nataka kusilimu, yuko wapi? Oh, ndio yule. Ah, wacha kuja. Anasema pia nataka. Hebu tumesema Waislamu mkono juu tena. Unaona paka alia yuko asante. Nani angependa kujiunga na Waislamu mkono juu? Yusufu kutoka Ravini. Basi wewe tulia. Nani angependa kujiunga na Waislamu mkono juu? Wewe mimi nakuja. Wewe hakuna haja kusilimisha wewe. Wewe ni kupeleka tu msikitini tu unajua kusali. Wewe kutoka Ravini. Ravini kwa Waislamu huko bwana. Mzee, ujambo bwana. Ulikuwa umesema uko tayari? Njoo kidogo nikusalimie basi. Nijue kama uko peke yako ama mko wengi. Yaani unapenda, kama unapenda kidogo tarefusha paka hapa tu. Unaona paka hapa? Unapenda fupi lakini paka hapa tu. Mzee unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Francis Philip.
Oh, kutoka sehemu za mlimani kule ama kutoka sehemu gani?
Mimi ni mtu Marigat.
Oh, Marigat. Asante sana. Unashiriki na kanisa gani hapa Marigat?
Mimi sishiriki na kanisa yote, na ningependa kama kuna mtu anapenda kuingia kwa dini ni mimi, juu ndugu yangu alisaidiwa na dini.
Ah, asante sana. Anasema yeye angependa kuingia katika dini. Unaona? Na yuko serious. Unaona mpaka najua kwamba anasema oh, yeye anapenda vinyasa. Na sasa lakini nimemwambia kinyasa vaa, lakini refusha kidogo tu ifike tu hapa hivi. Unaona? Alafu hata ukiwa na kinyasa yako unaweza kuvaa tu, lakini kuna kikoi tunakupatia kikoi wakati unakuja kwa msikiti unafunga kidogo ile kikoi hapa. Unaona? Wewe ndio tuna na kinyasa yako wewe. Ushanipata? Hebu nisaidie kiti moja pale mzee akae kwanza. Kiti hapa tu, njoo tu, njoo tu. Hapa hapa. Ah, ngoja usikae hapa chini mzee, wewe ni mgeni wa heshima leo. Wewe ni mgeni wa heshima, keti hapa tu tafadhali. Kana mahali hapa. Hebu nipatie mic kidogo pande hiyo, upande wa pili. Upande wa pili. Saidia. Asante. Yaani jamaa wangu nani wangu muhimu sana kule. Hebu mpatie mzee. Mzee, chukua mic, ni mali yako. Mzee, ongea na mimi, mimi ndo mwalimu. Huyo sasa ni mwanafunzi wangu. Huyo ni mwalimu akiwa msikitini ni mwalimu. Lakini saa hizi hapa ni mwanafunzi. Unanipata eh?
Na
Mzee ulisema unaitwa nani?
naitwa Francis Philip.
Francis Philip.
Yeah.
Umekubali kwa moyo wako kusilimu ama kuwa Muislamu?
Nimekubali.
Umelazimishwa na mtu yote?
Sijaona hata.
Asante sana. Sasa wewe kusilimu, utasilimu alafu mambo mengine tutakuelekeza polepole. Utarudia maneno nyuma yangu, sawa sawa? Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha
alla ilaha illa Allah illa la wa ashhadu, sema wa
ilaha ilaha illa la ashhadu
anna anna na anna Muhammad rasulullahi.
anna anna Muhammad Rasul Rahim.
Nakubali na kutamka ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakubali na kutamka ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia ya kuwa leo, tarehe ngapi leo?
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia leo. Leo ni tarehe 10, tarehe 10, leo
9, tarehe 10 nasikia huko. Leo, sema leo. Leo tarehe 10 nimeupokea Uislamu bila kulazimishwa, bali kupenda kwa nafsi yangu, bali kupenda, bali
tarehe 10. Nimepokea Uislamu bila kulazimishwa, bali kupenda kwa nafsi yangu.
kwa nafsi yangu. Tayari. Hebu Waislamu takbiri. Ah, Muislamu kidogo, mbona Waislamu kidogo usisikii?
Allahu Akbar.
Yaani sauti yangu mimi nashinda yani Waislamu wote hapa Marigat. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa ndugu yangu, mashaallah, katika majina ya Kiislamu wanapita, unapenda gani? Hapa kuna imamu wetu hapo, unamuona huyo ni shekhe wetu. Unamwona? Huyu ndiye atakuwa mwalimu wako, utakuwa unapata maelekezo kutoka kwake hapa kwa msikiti ndani. Sawa sawa? Sasa katika majina kuna Ali, Hussein, Hassan, Muhammad, Yusuf, Ibrahim, Isa, Ali, Abubakar, Abdurrashid, Abdul Malik, Ramadhan,
Ibrahim.
Ibrahim. Unapenda, anachagua mzee, anapenda hiyo sana, anachagua. Hebu Waislamu tena mkono juu. Waislamu mashallah. Waislamu nyote mngekuwa mnaonekana hivi msikitini, si msikiti kingekuwa imejaa kabisa. Hebu Wakristo tena mkono juu. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Wewe ushasilimu, umechagua jina gani? Hebu mpe mic, ashasahau.
Huyo ako Ali, huyo anaitwa Ali.
Ali, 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 Ali.
Ali.
Asante. Mwambie kiketi katika kiti kidogo. Hebu Ali njoo keti hapa kwanza. Sasa wewe unaenda katika viti viitwa VIM, Very Important Muslim. Ile viti ni wauliza maswali. Ali keti hapa. Unaona? Ali, huyu ni Ali, huyu ni umechagua jina gani mzee?
Bado sijasikia majina ya
Kuna majina Ibrahim ni baba wa imani, Ibrahim. Unaona? Kuna Ali, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Isa, Isa ni Yesu. Kuna jina gani tena ile?
Zakaria,
Zakaria, Iliasa.
Eliasa, Yakobo.
Yahya, Amesema gani nasikia kichagua?
Hassan.
Hassan, takbir. Amechagua jina Hassan.
Mchagua Hassan.
Hassan jina nzuri kabisa.
Basi huyu ni Hassan, mashallah.
Bana.
Allahu Akbar.
Hassan, asante sana.
Allahu Akbar.
Watu wanafurahi kweli, wanapiga makofi. Karibuni na nyinyi pia. Karibuni na nyinyi pia. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu?
Karibuni.
Asante. Wangapi? Hebu tushushe. Wangapi unajua leo ingekuwa masiku mingi tukiongeza ongeza, lakini kwa maana ilikuwa sio ya mwisho. Nani angependa kuingia katika Uislamu inshallah? Nani angependa kusilimu? Nyosha mkono, hata kama uko hotelini kule tunakuita tu. Nani angependa kusilimu au kuwa Muislamu? Nani? Jazakallahu khair. Kwa hivyo mpatie mzee wangu kama ana swali alete. Mzee, si umeona vile kuingia katika Uislamu nyepesi sana? Na ukiingia katika Uislamu unaingia katika dini ya mababu zetu, mababu zetu. Unaona? Katika mwaka wa 1060 na ngapi kuna watu kutoka Ndanai waliosilimu waliokwenda kuhiji kule Maka, wazee wa Kikalenjin, wazee wa Kipsigis, wazee wa Kikipsigis, wazee zaidi ya 6. Hiyo picha nilikuwa nayo na historia yao wale wazee. Unaona? Walikuwa wamekata masikio na nini, lakini wakajua Uislamu ndio dini yao ya wazee wao. Dini, hebu nikuulize, Mkalenjini wa zamani alikuwa na bibi mmoja?
Wengi.
We?
Wengi.
Mkristo anaruhusiwa kuoa bibi wengi?
Sana.
Sasa sikia Waislamu wanaambiwaje? Qur'ani 4:3. Qur'ani 4:3. Yaani Uislamu na mila yetu ya zamani inakubaliana kabisa. Qur'ani 4:3
Qur'ani 4:3.
inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu.
Wangapi? Mpatie mzee. Mzee, Qur'ani inasema ya kwamba Muislamu anaweza kuoa wake wanaanza na wake wangapi?
Mbili.
Baadaye ukiona nguvu bado iko unaongeza na wangapi?
Wanne.
Watatu. Unaona? Ukiona bado nguvu iko unaongeza na wangapi?
Wanne.
Sasa wewe mzee ukaenda bibi mmoja akiwa mgonjwa, unaanza kubisha kwa jirani, si utakatwa na panga.
Ndio.
Unakuwa na yako, unasema jamani, mama fulani leo ni mgonjwa, wache niende kwa mama fulani. Unaona bana? Alafu mtu asikwambie tu wanawake wote, wanawake ni kitu kimoja. Hapana, wanawake wanatofautiana. Kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mwembamba, kuna mnene. Kweli si kweli? Sasa ukipita ukaona mwanamke mnene, unamchukua unamweka nyumbani. Unaona? Unasema huyu bibi yangu ya halali, unatoa mahali kabisa, kama ni ng'ombe unapatiana kwao, bibi yako ya halali. Ukitembea ukiona mrefu unasema weka ndani ya nyumba. Sasa unaona hii ugonjwa wa uzinifu hii itaisha, kwa maana sasa wewe utaenda kuhangaika nje kutafuta nini na nyumbani kuna iko. Unaona?
Si unaoa bibi mmoja lakini huko nje uko na nini? Unaitwaje kama you stay kama 10. Haitakikani hivyo. Unaoa, unakaa nao nyumbani, unaweka nyumbani. Unaona wazee wa zamani kule, nilikuwa naona babu yangu kule amejenga nyumba yake katikati. Nyumba ya bibi mkubwa iko huko, nyumba ya bibi namba 2 iko pande ile, nyumba ya bibi namba 3 iko huko, nyumba ya Sasa yeye anakaa pale kama mfalme. Chakula inakuja kutoka huko, chakula inatoka huko, chakula inatoka huko, chakula inakuja katikati hapa mzee. Unaona bana? Mzee anajua leo anasema mama fulani, akionyesha miti kwa nyumba fulani tu, mama anajua leo mimi kutoka kwangu kwa nakuja kwa nani?
Mzee.
Kwa mzee. Unaona? Lakini maisha ya sasa unabaki na mke mmoja, inakuwa hali mbaya. Mungu ameweka nyudhuru kwa wanawake. Nyudhuru ya kwanza, mwanamke anapozaa anafaa kujitenga kwenye damu ya nifasi miezi 4. Unaona? Sasa miezi 4 unakula miogo, unakula njugu, unakula unakunywa uji ile ujipawa, ile ujipawa. Ujipawa. Alafu unaniambia nguvu unapeleka wapi? Mwingine anasema na jaba tena. Hatari sasa. Hata sasa ukiwa jaba unakula jaba si unashindwa kazi? Unakaa rhythm yani, unakaa vizuri yani. Unaona mzee? Sasa hivi ndio inatakikana katika Uislamu bana. Uislamu unataka hivi yani, na kama leo kila mtu angechukua wake watatu, wake wanne, hii ugonjwa iko duniani, ugonjwa wa zinaa mfano ukimwi ingekuwa inaendelea. Kwa maana kwanza Uislamu umeamrisha mtu akishikwa mezini kama hajaoa apigwe bakora 100. Kama amezini kulingana na sheria ya Taurati anafaa kupigwa mawe. Sasa hebu niambie, mtu amezini, ameambukizwa ule ugonjwa, akipigwa na mawe akufe, kuna ugonjwa utaendelea tena? Hakuna. Unaona bwana? Mtu amepigwa bakora 100 akiona mchana mpya atasongelea karibu kweli? Hawezi, ataheshimu. Hata ndugu yangu mambo iko hivyo. Natumai sijui muda wetu wa kwenda kusali karibu au bado. Nikaribishe swali moja. Bado eh? Asante. Hebu kwanza Waislamu wangapi tuko hapa Waislamu inshallah? Waislamu. Haya, jazakallahu khair, barakallahu fikum. Kwanza kabisa alhamdulillah, hii ndio kazi aliyofanya Rasul. Ndio kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutangaza Uislamu. Na leo mashallah alhamdulillah, kila tunapoingia katika mji wanapatikana Waislamu wapya, na kama si Waislamu wapya, wale baada ya sisi kuondoka, wale watu ambao kwamba walisikia yale maneno wao huja na kusilimu. Kwa hivyo nauliza mara ya kwanza, kwa Muislamu usiondoke, Muislamu yote asipige hatua hata moja. Nina zawadi. Zawadi kwa Waislamu wote hapo, kwa hivyo usiondoke, jambo la kwanza. Hebu nani ana swali kwanza kabla tujakwenda mbali? Nani ana swali? Tushushe. Nani ambaye kwamba angependa kujiunga na Uislamu? Mkono juu. Unasogea tu karibu kama ungependa kujiunga na Uislamu, mkono juu. Yupo? Natumai nikisema nikaribishe swali moja pale kwenye meza pengine uende kachukua muda zaidi. Sasa hivi ni dakika 12, baki na dakika 8 peke yake tuweze kufunga muhadhara. Kwa hivyo mzee wangu unasemaje na wewe pia? Wewe kwa Muislamu mzee utakuwa hujapoteza kitu. Utakuwa umefuata dini ya mababu zako, dini ya kuabudu Mungu mmoja, dini ambayo kwamba imekuja na manabii. Hakuna nabii ambaye kwamba hakuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, wote hao manabii walikuwa ni Waislamu. Ndiposa Yesu alipokuwa kisali anaweka kichwa chini, 26:39 Mathayo. 26:39 Mathayo. Hebu tena Waislamu, tumesema Waislamu ngapi? Mbona sijaona bana? Waislamu kwanza ni hatari sana, wewe mgeni wako anakuja hata maji kikombe kimoja humpi. Inakuwa ni hatari pale. Ningeona kuna jipendeza meza, mzee apate maji, msomaji apate maji, walimu apate maji, walimu apate maji ya kunywa. Unaona? Yaani wewe Muislamu unaingia pale dukani unaleta maji, si ngoje mpaka uambiwe bana. Ushaelewa? Ikramu limuslimun, yani kukirimu Muislamu mwenzako inshallah. Wangapi wamefurahia muhadhara inshallah, mkono juu. Wangapi wamefurahia mashallah? Ndio nani ndugu yangu? Ali Muislamu eh? Mashallah. Sasa Ali Muislamu ni swala ngapi? Swala ngapi? Wewe uko mbali na msikiti ama unaishi karibu na msikiti? Unaishi pande gani? Hapa chini si mbali bana. Hapa chini si mbali. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi Waislamu inshallah tuwe magharibi pamoja na tangazo. Na tangazo hili ni tangazo nzuri mashallah.
Waona leo tungependa kuendelea zaidi na kesho na kesho kutwa watu wapate haki ama kujua haki, lakini muda ndio hatuna, muda ndio hatuna. Sasa mzee wangu, mpe mzee. Mzee unasemaje?
Juu ya
Kuungana na sisi.
kusema kweli, mimi nahitaji muda ndio niweze kufunzwa.
Aha. Unahitaji muda. Aha. Sasa ukitaka msikilizaji utakuwa na swali yoyote, huyo shekhe huyo anapatikana kwa msikiti. Huyu naye anapatikana hapa hapa. Wewe unafanya nini? Unakuja mara moja. Kwa hivyo inshallah, kabla sijampatia Abdurashid azungumze, wangapi Waislamu wamefurahia da'wa? Wangapi wamefurahia da'wa? Mashaallah, mashaallah, Allah barik. Kwa ufupi inshallah nimediscuss na shekhe wangu na nikasema ya kwamba Waislamu tukutaneni magharibi msikitini. Tafadhalini, tafadhali, Muislamu yote ulikuwa kwa muhadhara, umehudhuria muhadhara, tafadhali na kuomba tukutane msikitini. Na tangazo lenyewe si vizuri nitangaze hapa hadharani, ni vizuri tutangazie kule ndani, mambo yote yawe ndani kule inshallah. Wangapi wanasema watakuwa magharibi inshallah? Mkono juu. Inshallah. Nataka Waislamu inshallah tukitoka hapa tuingie pale ndani, kutakuwa na mazungumzo kidogo na shura. Tutashauriana kidogo. Kwa hivyo inshallah nampa Sheikh azungumze jambo moja afunge. Na kama Abdurashid yuko karibu pia naye pia vile vile anakaribishwa. Na kabla tujafunga, kuna yote tumemfungia nje angependa kusilimu? Kuna yote angependa kusilimu tusimfungie nje? Sheikh Abdurashid, tufunge kwa dua. Mungu akipenda siku nyingine tena tutakuja na tutaendeleza harakati kama hizi hapa hapa. Naona hapa kidogo ndio kuna watu wanaoelewa zaidi. Anataka kusilimu, mlete ndugu yangu kuja. Kuja, usiogope bana, hapa kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe bana. Mpatie mic hapo. Patie mic. Haraka haraka, jaribu jaribu haraka haraka kidogo. Aya, mpatie ndugu. Ndugu jambo.
Sijambo, niko poa.
Jisikie mic, jisikie mic. Unaitwa nani?
Rafael Kimatonyi.
Rafael Gabartonjo. Asante. Gabartonjo, unapenda kuwa Muislamu ama umeamua mwenyewe?
Ya. Ya.
Kuna mtu amekulazimisha? Sheikh wangu atakusilimisha. Njoo msilimishe Sheikh. Kidogo mpe shahada tu. Tufunge. Unajua thawabu tuchukue sote inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa utafuata maneno ambayo kwamba nitakuwa nimetamka, sawa? A'udhu billahi minashaitani
Abdullahi mina
rajim.
rajim.
Bismillahi rahmani
Bismillah Rahman
rahim.
Rahim.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah.
alla ilaha illa Allah. Ashhadu
Ashhadu alla
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna
ilaha illallah. Wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullah.
Muhammada Rasulullah. Nakiri kwa moyo, nakubali kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtumwa wake, na Muhammad ni mtumwa wake, ambayo ni Yesu ni mtumwa wake, si mtoto wake.
Nakiri kwa moyo, nakubali kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtumwa wake, na Muhammad ni mtumwa wake, na Isa ambaye ni Yesu ni mtumwa wake, mtoto wake.
Takbir. Nadhani saa hii ushakuwa Muislamu, na kwa majina ambayo kwamba utakuwa nimekuchagua mwenyewe, siwezi kuchaguliwa majina. Ushawahi kusikia mengi ya Uislamu, si kweli? Ha? Itika na microphone inshallah.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza pendelea jina gani?
Isa.
Isa. Tayeb.
Isa unajua ni nani? Yesu.
Isa.
Isa ni nani?
Yes.
Yesu ambayo ni mtume, sawa?
Mtume. Yeah.
Yeye ndiye alikuja, baadaye ndio Mtume Muhammad akamfuata, si kweli?
Yeah.
Allah barik. Sasa nadhani katika hiyo itabidi mtu anaposilimu huwa ni baraka sana kwa Waislamu. Dua ukiomba yoyote inakubaliwa, na ni vitu vitatu ambavyo kwamba katika Uislamu vinaharakishwa mbio. Ya kwanza, mtu anapotaka kusilimu lazima harakishwe, kwa sababu anaweza fika mahali akaghairi. Ya pili, mtu akitaka kuoa inatakana aozeshwe haraka. Ya tatu, mtu akifa ni harakishwe kuzikwa. Tumeelewana? Nadhani nimemaliza shekhe, kwa hivyo nadhani atamalizia ndugu yangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tutafunga kikao na Suratul Fatiha. Hii ni maombi tunatumia kila mara tukiswali. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii sura ni sura ya maombi. Wa binadamu wanakuanga vikundi viwili, lakini iko ya tatu. Hiyo ya tatu zaidi wanakuwa watu wako kwa maombi, na hii sura ni ya kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hii vikundi viwili ni ziko tofauti, na hii ya kwanza, hii ya tatu ni inshallah tutaongea mara nyingine, labda mkikuja kwetu tuzungumze zaidi juu ya elimu ya dini ya Islamu.
Haya, inshallah, shukran. Kilichokuwa na mwanzo kina mwisho wake, na ndio mwisho wetu wa hadhara siku ya leo. Tungepanga kuwa na muhadhara zaidi inshallah. Kwa wale waliosilimu tutakwenda nao msikitini, wataketi pale nyuma wajiangalilie Waislamu wanavyosali. Kwa hivyo tutaandamana pamoja inshallah, shekhe na wageni wake pale kwa msikiti. Na Waislamu umekuwa kwenye muhadhara, tafadhali usikose kuja msikitini. Tuna tangazo na ni tangazo muhimu, na Sheikh Abdul Rashid amesema isitangaziwe hapa, Waislamu watangaziwe msikitini. Kwa hivyo naomba nyote inshallah, wewe ni Muislamu basi tuingie msikiti, hata kama utakuwa hujasali uketi pale nyuma, tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa shekhe wetu. Na yote ambaye kwamba angependa kusilimu na hataki kusilimu hadharani, basi pata shekhe pale kwa msikiti na tutaweza kuendelea inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.